Wanaume sijawasikia bado. ACT Wazalendo, kumbe mupo eh? Wanawake sasa. ACT Wazalendo, hamjambo? Habari ya siku nyingi, wazima na mie na besa. Marhaba ndugu Wazanzibari wenzangu, naomba kwanza nichukue nafasi hii adhimu kupeleka salamu zetu au za shukurani kwa Mwenyezi Mungu mtukufu muumba ardhi na mbingu na vyote vilivyomo katikati yake. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema mbalimbali alizotupa, na moja ya neema hizo ni kutupa uhai mpaka leo bado tunavuta pumzi,
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Lakini pia tunamshukuru kwa kuweza kutuweka katika hali ya uzima na leo tukaweza kufika kwa wingi katika viwanja hivi vya Mbuzini.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Swala na salam zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ndugu wananchi, naomba pia nichukue fursa hii niweze kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwenu wananchi wote ambao mmeacha shughuli zenu mbalimbali na mkaamua leo kuja kuungana nasi katika kufanikisha
kampeni zenu. Yote nawaambia asanteni sana. Tunawashukuru sana viongozi wa mkoa
na
viongozi wa majimbo mawili haya, Ziwani na Ole, kuweza kushirikiana kuandaa mkutano huu.
kwa
Nao nawashukuru.
Nisiwe mwizi wa fadhila,
naomba niwashukuru vikundi vyote vya burudani ambavyo vimefika mbele yetu hapa kutuburudisha kidogo.
Tumewasikia hapa
Chuchuman,
Nanda,
Beni na Rusha Roho, yote nadhani tumeburudika, au sio? Kama ndio, basi nao tunawashukuru.
Ndugu wananchi,
kabla
ya kuzungumza yale ambayo nimekusudia kuyazungumza leo, naomba kwanza niwagotoe wagombea wenzangu
katika majimbo mawili haya
wanaogombea udiwani, ubunge,
uwakilishi.
Na nitaanza kwa udiwani
katika
jimbo la Ziwani, wodi ya Kwale, ndugu Salim Hamadi
Salma Hamadi Hassan.
Amkeni sasa wananchi, Zanzibar sasa ipo fiti, tukapige kura kwa ACT. Jua tuna neno letu pamoja.
Na moyo ni Salma, mnamuona chagua kwa diwani, tunamchagua.
ACT Wazalendo!
Ametujalia kufika hapa na tukaweza kukusanyika jioni hii tuacha shughuli zetu zote. Kwanza tuseme alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Pia nashukuru wote mlionichagua na kunipa nafasi hii, lakini sitaki niendeshe shukrani na waomba ACT wote mliofika hapa na mliokuwa hampo, tumpatie kura zote Maalim Seif Sharif Hamad na tuache kumchagua Musa Jongo arudi kwa na nyongo zake.
Asante, asante. Asante Bi Salma. Wodi ya Ndagoni, ndugu Zahor Abdallah Khalfan. Ndiye Zahor huyu, ndiye Zahor huyu. Tutampa kura zetu, tutamchagua.
ACT Wazalendo alipo. Na mimi kwanza naanza kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Halafu namwombea Maalim Seif Sharif Hamad kura zote, kwa sababu kama hakupata kura yeye na sisi hatuna mpango wowote, tuseme ukweli hapa. Kwa hivyo naomba kura, naomba kura kuanzia pale Tumbatu mpaka Mkumbura Sini. Asante.
Asante. Wanakuchagua. Sasa jimbo la Ole, mgombea udiwani wodi ya Vitongoji. Ndugu wa Vitongoji ni ndugu Salim Juma Hamad. Ndiye huyo, ndiye huyo, mutamchagua, mtampa kura zenu.
ACT Wazalendo, vijana alipo tulipo. Awali ya yote, na mimi sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha na asiri hii kufika hapa na kumtakia rehema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wazee wenzangu, ndugu zangu, vijana wenzangu, na waombeni sana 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 ili tuwe Wazanzibari. Basi nawaomba tumchague Maalim Seif Sharif Hamad awe rais wetu ili atuongoze na kuipata Zanzibar yetu makini. Na pia mnichague mimi kwa wadi ya vitongoji kuwa diwani wa wadi hiyo, kushirikiana na serikali insha Allah tuweze kuiongoza Zanzibar. Asanteni.
Asante, watakuchagua inshallah. Wodi ya Ole, ndugu Said Omar Hamad. Anafaa kwa diwani huyu, anafaa kwa diwani. Mtamchagua, mtamchagua.
Asalamu alaykum. ACT Wazalendo alipo Kusha Tanga. Asante. Waheshimiwa, mimi nataka kwanza nimwombe kura Maalim Seif Sharif Hamad. Nataka watu wote nione mikono juu, alafu ndio na mimi mtanichagua wadi ya Ole. Asante sana.
Asante. Sasa tunakuja kwa ngazi ya uwakilishi na ubunge. Ndugu wananchi, kwa bahati mbaya, tena bahati mbaya sana, katika jimbo la Ole mpaka sasa wagombea wetu wa ubunge na uwakilishi hawajatangazwa bado kwa wagombea. Ni hao waliosema kwamba wamewekewa rufaa za kijinga kabisa. Kwa hivyo mpaka sasa hivi Katika jimbo hili hatuna mgombea wa uwakilishi, hatuna mgombea wa ubunge. Je, hali hiyo inakubalika? Hali hiyo inakubalika? Haya, jimbo la Ziwani mpaka sasa hivi mgombea uwakilishi hajateuliwa bado. Yuko mgombea wa ubunge ndugu Jabir Maalim Jabir. Una kijana huyo? Kijana huyo ewe,
Ama kweli ndio tumepata habari yake, au sio?
Mutamchagua, mutamchagua.
ACT Wazalendo! ACT Wazalendo! Alipo! Alipo! Tulipo! Akina mama mupo? Akina baba mupo? Vijana wenzangu mupo? Haya, sasa mimi mumeniona vizuri, mimi ndo mgombea wenu wa ubunge jimbo la Ziwani. Mimi ni mbunge mtarajiwa. Je, mtanichagua niwe mbunge wenu? Mtanichagua niwe mbunge wenu? Maalim Seif mtamchagua awe rais wetu? Ikiwa kweli mtamchagua, mikono juu. Ikiwa mtamchagua Maalim awe rais wetu, mikono juu. Asanteni sana.
Ndugu wananchi, tumo katika kampeni na leo kama mlivyoelezwa, ni zamu ya majimbo mawili, Ziwani na Ole. Nimeanza kampeni zangu leo katika jimbo la Ziwani ambapo nilifika kwenye shamba la Tungule, nikatembezwa kwenye shamba hilo, nikamzungumza na wanakikundi wenye shamba hilo, wakanieleza mafanikio yao, wakanieleza matatizo walionayo. Tena matatizo yakishughulikiwa yanaweza kumalizwa mara moja. Kwa hivyo ndugu zangu, leo kwa sababu Zanzibar 80% ya wananchi wa Zanzibar ni wakulima, na ukitaka kuineemesha Zanzibar, ukitaka Wazanzibari wana maisha mazuri, waneemeshe wakulima wa visiwa vyetu hivi. Kwa hivyo lazima serikali ya watu ambayo inshallah nitaiongoza itashughulikia matatizo ya wakulima. Tunataka wakulima afanye kazi asubuhi mpaka time achoke, akisha anakwenda kupumzika. Kama anarudi jioni baada ya asiri arudi, lakini baada ya hapo mpya hiyo ambayo inakuja, kama ni kijana jioni atatia tai yake atembee kabisa. Kama ni mzee kama mimi atie darsi yake vizuri kabisa, sawa sawa. Anakwenda msikitini kwa madaha, akijua nyumbani hakuna tatizo lolote, sawa sawa. Nyumbani kwa nini tatizo lolote? Sasa nini mpango yetu? Kwanza nasema Kilimo cha mboga mboga, huwa mchicha unauona, tungule, mabamia na kadhalika, katika visiwa vyetu yanakubali sana sana. Lakini tulijifunza leo asubuhi ni kwamba kwanza, tatizo la mwanzo, serikali haina habari nao kabisa kabisa. Watu wale wamejitolea, wanatoka jasho, mitungule inakuja vizuri, lakini mitungule ile inahujumiwa na wadudu, hakuna dawa. Jasho la wakulima wale linapotea bure, kwa sababu serikali jambo dogo tu kufanya kuwapelekea madawa. La pili, wakuwapa mafunzo hawa, tena mafunzo ya vitendo. Na navyojua mimi nilipokuwa kwenye serikali, chuo cha kilimo Kizimbani kinatoa vijana wengi waliosomea kilimo, wengi tu maafisa au mabwana shamba. Sasa nashangaa mabwana shamba hawa wanafanya kazi wapi kama hawapitii wakulima wakawapa ushauri, mafunzo na utaalamu. Na tatu walioniambia ni kwamba pembejeo hasa mbolea ni ghali mno, mbolea ni ghali mno. Lakini pia hivyo wanavyojitahidi wanajikuta hawana soko la kuuza tungule zao, hawana soko kwa sababu tu serikali haina mipango. Ndugu zangu, serikali itakayoongozwa na Maalim Seif Sharif Hamad inshallah itajitahidi sana. Kwanza hawa mabwana shamba hawatokaa ofisini bwana, sawa sawa, hawa hawatokaa nini ofisini, muda wote wa kazi na nje ya muda wa kazi, wanazunguka wanawatumikia Wazanzibari, sawa sawa, sababu tutalipa mishahara mizuri na mafunzo mazuri, tupate tija kutoka kwao, sawa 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 sawa, mheshimiwa. Lakini la pili, nakumbuka mimi nilipokuwa makamu wa kwanza rais, tuliweza katika serikali ya umoja wa kitaifa kuteremsha bei ya mbolea, bei ya madawa. Mbolea ilikuwa kiporo shilingi 54,000, tukateremsha mpaka 17,000, sawa sawa. Madawa ilikuwa ikawa shilingi 28,000, tukateremsha mpaka 7,000. Sasa kama iliwezekana wakati ule, mimi makamu wa kwanza wa rais, baada ya mimi kuondoka serikalini, hawa waliobaki wameshindwa na nini? Hawana nia. Sawa sawa, hawana nia. Lakini mambo haya yanawezekana sana. Kwa hiyo nawaambieni wakulima wa mboga mboga kwamba Maalim atashughulikia tatizo hilo, mtapata pembejeo, mtapata zana kwa bei nafuu kabisa, kwa uwezo wenu, kwa sababu azma nyinyi mpate sawa sawa, mpate faida sawa sawa. Maalim Seif atawaleteni madawa ili mimea yenu isiweze kuharibika, sawa sawa. Pale tulipokwenda pana ziwa, naambiwa hilo ziwa wenyewe ndio asili ya jina Ziwani, ziwa kubwa tu. Kwa hivyo uwezekano wa kumwagilia pale ni mzuri. Nauliza wana kikundi, tunamwagilia sana? Ndio. Mnamwagilia kwa nini? Kwa vifua vyetu, maana ni ndoo Sasa nimeona pale kama utatia pampu na vimashini vidogo, unaweza ukamwagilia maji eneo kubwa kabisa, na tija yake itakuwa kubwa sana. Sawa sawa. Kwa hivyo serikali yangu itahimiza sana wananchi walime mboga mboga, na nafanya hivyo kwa sababu mboga mboga duniani zinatakikana sana sana sana. Leo hawana soko, hawana soko. Hizo tungule hata kilo 1000 haifiki, hakuna soko. Nataka muzalishe kweli, sawa sawa, kwa sababu serikali yangu itawasaidia kwa namna mbalimbali. Kwanza, mazao yenu hayataoza kwenye konde. Tutawafundisha jinsi gani ya kutunza matunda hayo, jinsi gani ya kuweza kuchakata ili muongeze thamani. Sawa sawa. Viwanda vidogo vidogo, yes, tomato nini, tomato paste. Kwa nini Zanzibar tuzalishe tomato paste na kiwanda chake hakina gharama yoyote kabisa? Ni kwamba serikali iliyopo haina fikra, haina mawazo, hawafikirii wananchi. Sawa sawa. Kwa hivyo moja katika kazi ya serikali ni kuwatafutia wakulima masoko mazuri ya kimataifa ya mazao yao kabisa kabisa. Leo tunda kama chungwa la Zanzibar, tunda nanasi la Gando, embe la Ole,
Maembe
Mwarugo maana ladha yake ni kama siagi.
sio
Sawa sawa, hamna ujuzi hata mmoja. Kinachotakika kifanyike ni kwamba serikali wawahamasishe wakulima, wawafundishe wakulima wapande mbegu nzuri za matunda mbalimbali. Sawa sawa. Mimi na hakika embe la Zanzibar likienda Dubai kama na maembe mengine kutoka India au wapi, wallahi watasahau, watataka embe Sawa sawa.
la Zanzibar.
Kama ni ndizi, ndizi ya Zanzibar, hilo jina tu peke yake from Zanzibar, wenyewe linajiuza hilo neno.
Zanzibar,
Sawa sawa. Wenyewe hilo neno wanasema ni magic. Wazungu wanasema nini? Ni magic. Wenyewe navutia. Sawa sawa. Kwa hiyo matunda katika mkazo na masoko, ili wakulima wetu wakishalima waweze kuuza. Sawa sawa. Tutawafundisha jinsi gani ya kuweza kupeka. Maana zamani huko nyuma mtu anapeleka embe Dubai katika pakacha, katika nini? Pakacha. Kwa sheria zao na viwango vyao, hiyo haikubaliki. Sawa sawa. Lakini pack vizuri katika boksi nzuri inavutia boksi wenyewe, hakuna ambaye anatafuta matunda kutoka nchi nyingine. Kwa hivyo kilimo cha matunda na mboga mboga tunajitahidi sana kuyaendeleza, sawa sawa. Lakini pia Zanzibar inaitwa Spice Island, yaani ni visiwa vya viungo. Visiwa vya nini? Viungo. Iliki Zanzibar, mdalasini Zanzibar unakubali, vanila Zanzibar unakubali. Kinachotakiwa ni ile niliyosema kwamba mafunzo wakulima katika mazao hayo, na ushapata mafunzo leo. Vanila naambieni waheshimiwa, kilo moja ya vanila Ni zaidi ya shilingi 30,000. Sawa sawa, zaidi ya nini? 30,000. Kwa hivyo mazao ya viungo tutayapa umuhimu wa mbele kabisa, sawa sawa, ili nyinyi wakulima wa nchi hii munufaike pamoja na vijana, sawa sawa. Lakini zaidi mazao ya asili, muhogo, magimbi, viazi vitamu, yote hivyo, tone, otona, vyote ni vitu ambavyo tukifanyia kazi, sio tu kwamba tutapata ya kutosha kwa Zanzibar, tutapata kama muhogo utakuwa mtamu kweli kweli, sawa sawa. Lakini sasa hivi Wachina wanataka sana muhogo, sawa sawa, Wachina wanataka sana muhogo. Tukiweza kuwasaidia wakulima wetu wakalima vizuri muhogo, wataweza vile vile kusafirisha kwenda wapi? Nje ya nchi. Unakwenda London wewe unakuta muhogo, unakwenda London unakuta viazi vikuu na viazi vitamu vipo, unakwenda London unakuta ndizi zipo na wao hawaoteshi, hata shelisheli vipo. Na kwa hivyo haya ni mazao tukiyaendeleza, wakulima wetu wataweza kunufaika, sawa sawa. Na ile ile ni kujaribu sana kuwapa nguvu wakulima, lakini katika hayo vile vile tutajaribu kuendeleza mifugo, ng'ombe, kuku, mbuzi. Na sasa hivi huhitaji eneo kubwa, lazima utafute aina ya ng'ombe ambao wanaitwa wanahitaji zero grazing, yaani hawatoki nje yao, katika mabanda yako pale pale unawalisha pale pale, na hao ukiwatunza vizuri wanaweza kupa mpaka lita 40 za maziwa kwa siku, lita 40 za maziwa kwa siku. Leo wewe ng'ombe wako unamkamua, anatoa chupa mbili, chupa tatu, ndio unajisifu alhamdulillah, ng'ombe anazaa. Lita 40 kwa ng'ombe mmoja zinatoka, waheshimiwa, lakini ndio hawajaendelezwa. Serikali ya Maalim Seif itajitahidi sana sana, lakini kama hiyo haitoshi, tunasema tutajenga viwanda vidogo vidogo vya kuhifadhi. Leo pita hapo Melitano unakuta magungo yanaliwa mbwa kwa wingi, hakuna soko, au sio? Kuna siku kutoka Chake kwenda Wete, maeneo ya Kangagani ole pale, unakuta maembe katika ndoo na mtu anakaa mpaka jioni hauzi kitu, mwisho wake unaweka pale pale, kweli uongo? Lakini baada ya mwezi mmoja, miezi miwili, hakuna tena, sawa sawa. Kwa hivyo lazima uwe na utaratibu wa kuhifadhi, sawa sawa. Jenga viwanda vidogo vidogo, sawa sawa, wazalishe juice, wazalishe hichi, wazalishe hichi, sawa sawa, sawa sawa. Halafu vile vile, na kama nilivyosema, mkazo utakuwa ni mafunzo, lakini kubwa zaidi, waheshimiwa, kubwa zaidi, moja katika matatizo yenu wakulima, hamna mtaji. Kweli uongo? Hamna mtaji wa kulima, kweli uongo? Serikali yangu itaanzisha benki maalum, benki ya maendeleo ya wakulima, sawa sawa, na benki hiyo itatoa mikopo kwa wakulima wote bila ya ubaguzi wowote, sawa sawa, wote, ili upate mtaji wa kutosha wa kufanya shughuli zako, sawa sawa.
Hiyo benki itawasaidia wakulima, itawakopesha wavuvi, itawakopesha wafugaji. Sawa sawa. Benki ya maendeleo ya wakulima. Pia wakulima maana yake ni pamoja na wavuvi, pamoja na wafugaji vile vile. Lakini kuna zao moja ambalo bado halijapewa mkazo na halina gharama yoyote. Unachohitaji wewe ni mizinga, nyuki. Nyuki anatoa nini? Nyuki anatoa nini? Asali. Na asali ya Pemba, naambia ndugu zangu, ina thamani dunia nzima, kwa sababu ni asali ya karafuu. Sawa sawa, ni asali ya nini? Ya karafuu. Kwa hivyo tukiweza kuwashajiisha wakulima wetu wakafuga nyuki kwa wingi, kama mtu ana mizinga 100, mizinga 200, atavuna asali ambayo itaweza kumwendesha maisha yake bila kutegemea kitu chochote kile chengine. Sawa sawa. Kwa hivyo hiyo mipango yote hiyo tunayo, ndugu zangu, sawa sawa. Lakini vile vile nasema nia yetu ni kuhakikisha nikimaliza miaka yangu mitano, nikimaliza kama mnanichagua mwaka huu, sio 2020 mpaka 2025, 2020 mpaka 2025. Nataka nikimaliza 25 iwe Zanzibar imebadilika. Sawa sawa. Zanzibar iwe imebadilika kabisa. Zanzibar ambayo iwe ni mfano katika nini? Afrika nzima. Sawa sawa. Kila kitu kiko hapa hapa. Sawa sawa. Na kama nilivyosema jana mkoani kwamba tutaifungua Pemba, tutaifungua Unguja. Sawa sawa. Tutaifungua Unguja, tutaifungua Pemba kwa miradi mikubwa ya bandari pamoja na viwanja vya ndege. Sawa sawa. Ili watu kutoka wapi sijui yuko Arabuni, Bara Hindi, wanaleta meli zao Unguja, hawana haja ya kwenda tena kusini. Wakifika pale ndio wamefika, wanapakua, wanaondoka katika muda usiozidi saa 18. Sawa sawa. Na ndio maana waziri wa fedha wa Muungano akasema wazi wazi kwenye bunge kwamba hawawezi kuruhusu Zanzibar wajenge bandari kwa sababu tu ati itaiua bandari ya Dar es Salaam. Sawa sawa. Na hawa walioko katika madaraka wanaridhia na hilo.
Maalim Seif hawezi kuridhia hata siku moja.
Tangu 2010 ndugu yangu Dr. Shein anazungumzia bandari ya Mpiga Duru. Sasa miaka 10 ishamalizika, hakuna mpiga duru, hakuna mpiga pete, hakuna chochote kabisa. Na sisi Hamad Masudi hapa alikuwa ni waziri wa mawasiliano. Hamad Masudi alipata uwekezaji kutoka Australia. Kutoka wapi? Australia. Alikuwa tayari kuja kujenga bandari Zanzibar bila masharti yoyote yale. Watajenga, wataitumia miaka 10. Baada ya hapo bandari inakuwa ni nini? Mali yetu. Sawa sawa. Akaleta kwenye Baraza la Mapinduzi, mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Shein,
Sawa, mimi nitaomba msaada kutoka China.
Ataomba nini? Msaada kutoka wapi? Kutoka China. Eh bwana we, huu mradi uko tayari, hautaki hawa garantii, hawako tayari.
Wachina tusaidia ndugu zetu. Na mpaka leo mwisho wamemdhalilisha Chokocho yule, wamemdhalilisha mpaka mwisho kabidi atoe kauli, basi kama hawataki wao tutajenga kwa pesa zetu za ndani. Wewe kuzibua misingi huwezi, una pesa, una pesa za kujenga bandari, una pesa za kujenga bandari. Airport kashikilia tu yeye, Wachina tusaidia, Wachina tusaidia. Na Wachina walikuwa airport walikuwa tayari, pesa zipo, lakini mpaka wapate saini ya waziri wa fedha wa Tanganyika. Sawa sawa, pesa zipo. Yeye Dr. Shein alizungumza na rais wa China na rais wa China akakubali, lakini lazima wana kitu wanaita sovereign guarantee, na hiyo inatoa serikali ya muungano kupitia waziri wa fedha. Nakumbuka Dr. Shein alizungumza wakati ule na Kikwete, tunazungumza na Shein, tunazungumza na rais. Haya, imekuwa mpaka leo. Leo Zanzibar imefika pahala kwamba waziri wa fedha wa Tanganyika ana nguvu kuliko rais wa Zanzibar. Si udhalilishaji huo? Si udhalilishaji huo? Ndugu zangu, nipeni kura zenu.
Sawa sawa.
Ndugu zangu, nipeni nini? Kura zenu. Haya mambo mimi ninavyojua, tumeingia katika muungano tukiwa nchi mbili sawa
sawa sawa. Sawa sawa.
Hakuna mkubwa, hakuna mdogo hapa. Sote ni sovereign state.
Sisi tulikuwa na kiti Umoja wa Mataifa
na wao wana kiti Umoja wa Mataifa, sovereign state. Nyerere akaandika barua kisiri siri bila kuambia hata Karume kwamba bwana anaambia Umoja wa Mataifa, sasa vitu vyote hivyo viondosheni, kutakuwa na kiti kimoja tu, na inasemekana kiti ambacho kimebaki ni kiti cha Zanzibar, sio cha Tanganyika. Sawa sawa. Sawa sawa. Kwa hiyo tumeingia katika muungano tukiwa sawa sawa. Leo waziri anakudhalilisha, unakubali. Waziri tu.
Maskini.
Maskini.
Maskini kabisa.
Kwenye miti hakuna nini? Kwenye miti hakuna nini? Basi nipeni zana nijenge
Zanzibar.
Sawa. Tutaibadilisha Zanzibar inshallah kwa muda mfupi kabisa. Ndugu zangu, nasema kwanza nashangaa kuna vyama 9 vinajiita vyama vya upinzani. Vyama hivyo 9 wamemwandikia barua msajili wa vyama kwamba huku Zanzibar ACT Wazalendo inahatarisha amani ya nchi, kwa hivyo ichukuliwe hatua. Hawa wanaita nini? Wapinzani hao. Hawa wanaita nani hao? Ni wapinzani hao. Lakini hawa ukweli wametumwa na Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kinajificha nyuma ya watu hawa, sawa sawa, na wao hawatumika. Nasikitika kusema tushaitwa pale kwenye Kisiwandui, kila mmoja akapata 20,000 basi, hawana habari ya nchi, hawana habari ya Wazanzibari. Madamu wapata 20,000 wao wanaridhika, sawa sawa, wanafanya kazi ya sisi. Hawa ni wapinzani kweli hao? Hawa ni wapinzani kweli hao? Hawa Mbona katika orodha ile Chadema haimo? Katika orodha ile Chadema haimo. Kwa nini? Chadema ni wapinzani. Sawa sawa, hawawezi kukinzana sisi Chadema. Sawa sawa. Kwa hivyo mujue mnakwenda nao, mnatembea nao, lakini hao si wapinzani, wao wako pamoja na Chama cha Mapinduzi. Sawa sawa, na ndio waliotumika kuniwekea mimi pingamizi. Sawa sawa. CCM mwenyewe haikuweza kujitokeza, wamewatuma hao. Sawa sawa, sawa sawa. Kwa hivyo nasema mjue, lakini nitakalokusema hasa, kuna watu wawili wametoa kauli ambazo hazipaswi kuachiwa hivi hivi. Sawa sawa. Wa kwanza ni mtu anaitwa Polepole. Mnamjua Polepole? Polepole mnamjua? Huyo ni katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi. Wa pili ni Balozi Seif Ali Iddi. Tuanze na Polepole. Polepole akananitisha mie kwamba Seif asitoke, asite au tamchukulia hatua. Pole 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 pole.
Pole pole ujitina macho.
Ikiwa Mwalimu Nyerere hakunifanya kitu, kaniacha hapa hapa. Itakuwa pole pole, itakuwa pole pole. Umwambie mwanangu, mjukuu wangu, maana katika hotuba yake moja ndugu Polepole alisema Chama cha Mapinduzi kinawaletea vijana mbichi, na huyu ndiye aliyebadilisha Zanzibar, sio yule mzee ambaye sasa hivi anastahiki kukaa kwake akalea wajukuu. Sasa namwambia kama ni wajukuu, kwanza mjukuu wangu ni yeye
Polepole.
Pole pole, mimi babu yako, kwanza unastahiki ufunzwe. Sawa sawa, unastahiki ufunzwe. Wewe maskini ya Mungu, hujui desturi ya Zanzibari, hujui mila ya Zanzibari, hujui silka za Wazanzibari. Leo mtoto kama wewe mdogo anaweza kuja akakusanya wazee wa CCM, watu wa miaka 70 80, akawatukana, wale wazee wanasikitika. Kwa hivyo Polepole njoo nikulee, njoo nikulee, nikufundishe madhehebu
Sawa sawa, ya Wazanzibari. Sawa sawa,
Unastahiki kufundishwa. Lakini pia ndugu yangu, somo yangu nimpendaye Balozi Seif Ali, jana katika mkutano wao wapi pale Wapi? Pale Gombani, alisema vijineno yule kwamba huyu tutamshughulikia, tunajua, na akaendelea. Mimi naendelea bwana, naendelea, naendelea. Najua Balozi Seif sasa hivi hupati usingizi, hupati usingizi kwa sababu miaka mitano hiyo hiyo, na wewe umefanya mambo mengi mabaya kwa Wazanzibari. Watu wangapi umewanyang'anya ardhi zao kwa kutumia nini?
Haraka tu miradi yote inayofanywa Zanzibar ni lazima ukubali wewe upate chako. Sawa sawa. Tuna buku zima la mambo yako Seif Ali Iddi, tuna nini kitabu kizima Seif Ali Iddi. Sawa sawa. Kwa hivyo kila akikaa huyu atakuwa rais wa Zanzibar, huyu mimi nitapona, mimi nitapona. Wewe Seif Ali Iddi, sio wewe uliosaliti Zanzibar kwenye katiba, kwenye bunge la katiba. Wazanzibari wawakilishi wetu hawa walitoka na msimamo mmoja wa wakati ule CUF na CCM kwenda kuitetea Zanzibar, msimamo mmoja. Kule alipofika Dodoma na hali kuonekana, akatumika Seif Ali Iddi, akawapitia wawakilishi na wabunge wanaotoka Zanzibar kuwatisha yeye na Mohamed Aboud Mohamed ndio waliotumika. Ndio maana wawakilishi wa CCM wakaipiga kura ile katiba ambayo haina kichwa, haina miguu. Kwa hiyo wakaisaliti Zanzibar, kaisaliti Zanzibar. Na huyu nasema ndio agent wa Tanganyika kwa Zanzibar. Sawa sawa. Juzi alimuita balozi mkazi. Balozi nani? Mkazi. Wewe Seif Ali Iddi, sio uliotoa kauli hadharani kwamba mashehe wetu walioko Dar es Salaam wanateswa, ukasema waache waje kwenye ndoo. Si wewe, si wewe, wewe Mzanzibari, wewe una huruma na Wazanzibari wewe. Kwa hivyo mimi sishangai, sawa sawa, mimi sishangai kutoa kauli kama hizo, sawa sawa. Nawaambia wote, yeye pole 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 bado ana fikra za kikoloni. Baadhi ya Watanganyika wanadhani kwamba Zanzibar ni koloni yao, kwa hiyo wanataka wao watafanya wao, wanadhani hivyo kwamba Tanganyika Zanzibar ni koloni, na huyu Polepole ana mawazo hayo, sawa sawa. Sasa wanaona ukoloni wao unafikia mwisho karibu, sawa sawa, ukoloni wao unafika mwisho karibu. Hivyo wewe na Seif Ali Iddi hamuoni mambo tunayofanyia watu wetu kuandikisha na kuandikisha, kweli uongo? Wagombea wetu tumewekea pingamizi, kweli uongo? Hivyo mnadhani tutabaki vile vile, hewa la bwana, hewa la bwana, hewa la bwana. Hakuna hewa la bwana. Sasa hivi mkakiridhia basi, sawa sawa. Vijana na Wazanzibari kwa jumla, tusimame bwana, tusimame kulinda haki zetu, sawa sawa. Na tunasema wazi kabisa, wabunge wetu na wawakilishi wetu wameinguliwa isivyo halali, sawa sawa, ili kuendeleza ukoloni. Na mimi naripiti tena leo hapa kwa kichwa kipana, hata kama mbunge mmoja hakurejeshwa, hata kama mwakilishi mmoja hakurejeshwa, hakuna uchaguzi hapa. Sawa sawa, hakuna uchaguzi hapa, sawa sawa. Na mkwambia sijui kutakuwa na kura tarehe 27 na 28. 27 ni kwa askari. Nasema kama ni siku mbili zimestahili, wekeni kura nyingi zaidi, kwa sababu na sisi tutashiriki tarehe 27, tutashiriki tarehe 28 vile vile. Sawa sawa. Mambo ya kipumbavu basi, sawa sawa. Mambo ya kipumbavu basi. Sasa kesho ndio nakufunga ziara yangu Pemba.
Kesho nitafunga hasa ziara yangu Pemba. Sawa sawa. Kwa hivyo kesho Kiungoni, huko ndo nitasema vitu
hasa. Sawa sawa.
Leo niwaulizeni tu wananchi, muko tayari? Muko tayari? Muko